Masanja Television, we do gospel.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Niko hapa mbele yenu kwa niaba ya Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa kwa ajili ya kuja kuzindua rasmi bodi ya shindano la Miss Utalii Tanzania. Ndugu mwenyekiti mtendaji wa shindano la kimataifa la Miss Utalii Tanzania, ndugu wajumbe wa bodi ya utendaji wa shindano la kimataifa la Miss Utalii, ndugu waandishi wa habari nyote mlioko hapa wa vyombo mbalimbali, waalikwa, mabibi na mabwana. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na uzima ambao ametupa sisi sote, na ndio maana tumeweza kufika hapa katika siku hii au katika hafla hii ya leo. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kipekee mimi napenda nitoe pongezi kwa waandaaji wa shindano hili kwa kutekeleza maagizo ya Baraza la Sanaa la Taifa. Itakumbukwa mwaka 2013 kama alivyozungumza mwenyekiti, shindano hili lilisimama. Lilisimama ili liweze kujipanga liende mbele zaidi. Tunajua hata maaskari wakienda vitani, ukiona unapigwa, unafanya nini? Una retreat. Si ndio? Kuretreat sio kwamba umeshindwa. Hapana, unarudi nyuma kwenda kujipanga. Ukishajipanga kama unaweza kurudi nyuma hatua 5, ukajikuta unaenda mbele hatua ngapi? 30. Lakini ukiendelea kupigana wakati unaona kabisa mapambano unataka kuyapoteza, utapotea. Kwa hiyo ndio ilivyofanyika kwa hii waendeshaji wa Miss Utalii. Baada ya kuona kwamba kuna vitu ambavyo ni changamoto katika uendeshaji, Baraza la Sanaa la Taifa kwa kushirikiana na uongozi tukaamua kwamba kidogo wakae wapumzike ili wajipange. Kwa hiyo katika kipindi chao chote cha kujipanga wameweza kuwa karibu sana Baraza la Sanaa la Taifa. Tumeshauriana hapa na pale, tafiti zimefanyika kama ambavyo yeye mwenyewe amezungumza hapa Rais, mpaka kuweza kufikia sasa kuingia katika mfumo mpya wa kitaasisi. Nawapongeza sana katika hilo. Hawako peke yao, tumekuwa pamoja mpaka hivi unaona tuko pamoja, tuko wote katika kulisuka hili swala na limefikia hapa lilipofikia. Umeondoka katika utawala wa kiimla, sasa imeingia katika utawala wa nini? Wa taasisi. Ninaendelea kuwapongeza kwa sababu ukiangalia hata bodi yao imebalance katika masuala ya jinsia. Kuna wababa watatu na wamama watatu. Sio kama zamani ilikuwa ya rais peke yake. Kama anavyosema mwenyewe alikuwa anakimbia mbele, anaenda nyuma, yeye peke yake tu. Ni imani yangu kuwa katika kutengeneza bodi hii mpya na kuingia katika uongozi wa kitaasisi, hii itakuwa ni chachu kubwa ya kuigwa na wadau wengine wanaoendesha shughuli mbalimbali za sanaa hapa nchini. Kwa sababu mageuzi haya aliyofanya ni mageuzi ambayo ni makubwa sana. Mara nyingi tumeweza kuona na uendeshaji wa shughuli za sanaa nyingi, mtu anaishika mwenyewe, tunaita inakuwa ni one man show. Na watu wanakuwa ni wagumu kidogo kugeuka, lakini ni kwamba wanapoteza uendelezaji na ukuzaji wa sanaa ambayo inakuwa ni hasara kwa jamii na ni hasara kwa wasanii na ni hasara pia kwa waendeshaji. Lakini unapokuwa una taasisi kama alivyosema mwenyewe, haifi. Hata yeye akiondoka bado ile shughuli itaendelea kesho na kesho na kesho na kesho, kuliko ukiwa ni wewe mwenyewe ukifa, ukiugua, ukifanya basi na shughuli imekwisha. Nichukue fursa hii kuwapongeza wajumbe mlioteuliwa kwa kuwa wajumbe wa bodi wa shindano hili lenye mafanikio makubwa nchini kama ambavyo Rais mwenyekiti amezungumza hapa, na ni imani yangu kuwa BASATA itakuwa pamoja na nyinyi, na BASATA inaamini kwamba mtatumikia kwa nguvu zenu, kwa akili na maarifa yote mtayaweka hapo, na elimu mlionayo na utashi wenu katika kutimiza wajibu huu mlioupewa. Sio wajibu mdogo, ni wajibu mkubwa sana, kwa sababu inatakiwa sheria, kanuni, taratibu za baraza, za uongoza, za uendeshaji wa Miss Tourism Tanzania na vile vile za nchi zifuatwe. Kwa hiyo ninaamini mtazifanya na mtatekeleza vizuri ili kuleta mafanikio Pazuri katika tasnia ya sanaa na jamii na taifa kwa ujumla. Niwasihi siku zote, fanyeni kazi kama timu. Msifanye kazi kama mtu mmoja mmoja kwa upendeleo, hatutafika. Mfanye kazi kama timu huku mkiangalia maadili ya Kitanzania, ingawa wengine wanasema maadili ya Kitanzania ni yepi. Sisi tuna makubaliano yetu, hatuwezi kutembea tuputupu, si ndio? Lakini watu wa nchi zingine wanatembea, ndio makubaliano hayo, ndio maadili yao. Kwa hiyo sisi maadili yetu ni kwamba unapovaa au unavyoenenda mienendo ambayo inakudhalilisha we mwenyewe na inambugudhi mtu mwingine kule pembeni, hayo sio maadili yetu. Hata wizi sio maadili yetu, kwa sababu unajidhalilisha mwenyewe na unambugudhi yule aliyokwenda kumuibia. Kwa hiyo hayo sio maadili. Kwa sababu kulikuwa na debate nyingi, wanasema ni yepi, si hatuna maadili ya Kitanzania, tunayo yale makubaliano tulionayo katika kuishi, ndio hayo. Kwa hiyo katika uvaaji, katika utekelezaji wa kazi, muangalie maadili au mila na desturi zetu ambazo ni njema, mzibebe, na ndio sehemu ya utalii, watu wakija wazione. Sio tuige tena nchi za watu wanatembea uchi na sisi hivyo hivyo. Tuweze kuonyesha nchi yetu ina nini, vitu ambavyo watu watakuja kuvishangaa. Kama hivyo nilivyosema kwamba dhumuni mojawapo la kuanzishwa kwa uwepo wa shindano hili la urembo ni kupromote au ni kukuza utalii na kuendeleza utalii wa Kitanzania. Kwa hiyo tulishike hilo, ambapo mojawapo kutuendeleza pia ni kuangalia maadili yetu kama ambavyo nimesema. Tuangalie vile vile mbuga zetu za wanyama waweze kuziona, misitu yetu, uwekezaji, mazingira kwa ujumla yawe safi. Ninaamini katika nyinyi kufanya kuna vitu vingi ambavyo vitatengemaa, ambavyo vitafanya nchi yetu iweze kutambulika zaidi. Na pia nimefurahi na nimefarijika kusikia kwamba hapo awali ilikuwa ni mtu anatoka hapa anakwenda yeye peke yake. Sasa kule ana promote namna gani au anakuza namna gani utalii wa kwetu wa Kitanzania, inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini kama kwa mwaka huu ambapo mfumo umebadilika, watakuja watu nchi zaidi ya 100, ina maana tutaondoka na kitu. Watu wale wataondoka, watatoka na vitu watapeleka kule, ina maana utalii wetu utakuwa, watatembea kwenye mbuga za wanyama.
Masanja Television, we do gospel.